Simulizi TV, usisahau kusubscribe chaneli yetu.
Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji. Kama ni mara ya kwanza, karibu tena. Kama ni mara nyingine tena, karibu tena. Na leo tunaendelea tena baada ya furaha ya kudumu ambayo imekuja ndani ya wananchi, ndani ya wanajangwa na wote wapenzi wa Yanga, baada ya kuona utambulisho wa mchezaji mpya Mr. Kenedy Musonda akitokea Zambia. Lakini imekuwa pia ni muda wa huzuni na wa masikitiko kwa kumpoteza au kumalizana na aliyekuwa mchezaji wa Yanga Yacouba Songne. Na kwenye ukurasa wa Yanga mkono wangu wa kulia, na sisi utakuwa unaona wameanza na neno asante Yacouba Songne, tutakutakia kila laheri na mafanikio. Ni baada ya Yanga kuweza kumalizana na aliyekuwa mchezaji wao wa muda, alikuwa akivaa jezi namba 10. Na sisi mkono wangu wa kushoto utakuwa unaona graphics nzuri sana za wanayanga wakimtakia kila laheri huko aendako. Lakini kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kusudi kuweza kuwa nasi siku zote. Na ukiweza kuingia katika ukurasa wa Yacouba Songne, hapa utaweza kuona yeye mwenyewe masaa mawili yaliyopita ameweza kuweka barua ya wazi, tunasema hao ujumbe wa upendo kwa wanayanga. Anasema ulikuwa wakati mzuri tangu tulipokuwa pamoja mpaka sasa. Asanteni kwa upendo wenu kwangu na ushirikiano wenu kuanzia kwa wachezaji hadi uongozi wote wa Yanga na mashabiki daima nitawakumbuka hadi wakati mwingine wananchi. Asanteni sana na kwaherini, nawapenda. Yanga ameweka hapo YS 10 akiweka viemoji vya kufurahi, kuhuzunika, lakini pia anamalizia na Yanga. Na ukiwa unaangalia kwa chini utaona kuna baadhi ya wachezaji wenzake wamemtakia kila laheri. Kuna Saido Ntibazonkiza ameweka alama ya kushukuru kwamba mpaka next time wataweza kuwa wote, lakini huyu Sixton TZ anakwambia asante kwa huduma yako, tutakukumbuka Yacouba Songne. Na wengine wameonesha rest, wamewa last amani, wameweka hapo until next time brother, kila laheri. Mwingine anakwambia tutakukumbuka sana, pia tunashukuru sana, wewe ndio unajua maana ya mashabiki, ikumbukwe viongozi sio wenye timu, sisi mashabiki ndio wenye timu. Kwa hiyo umefanya jambo la mpira mpambanaji, Mungu akusimamie popote pale uendapo. Huyo ni mmoja ya mashabiki ambaye ameweza kuweka wazi katika kumwaga Yacouba Songne. Na tukiweza kurejea tena katika ukurasa wa Yanga, unaweza ukaona baadhi ya watu pia wameweza kuweka emoji zao au mawazo yao juu ya kuondoka kwa Yacouba Songne na kupata mchezaji mwingine ambaye tunajua usajili uliofanyika wa Kenedy Musonda kutokea Zambia. Lakini wewe nakwambia wachezaji under 20 njooni huku, anaweka alama za moto. Huyu mwingine anakwambia bado Kambole na Makambo. Huyo anakwambia bado Kambole na Makambo. Mwingine anakwambia chenye mwanzo hakikosi mwisho, anaweka alama za kushukuru na kukubali kwamba kazi aliyokuwa anaifanya Yacouba basi itakumbukwa daima. Anakwambia da, bado alikuwa ana wakati mzuri katika timu. Yaani kwamba anakwambia da, bado alikuwa na wakati mzuri katika timu, kwamba bado walihitaji kuendelea naye. Alafu anakwambia da, yule Fei asijiloge akabaki walai, ataosha pumbu za Nasri Nabi. Nimechukia sana, kuna kitu hapo, akaweka hivyo. Mwingine anakwambia natafuta mkaka anipeleke hiyo. Haya, huyo naye akwambia Makambo anasubiri nini sasa, anaweka alama za kucheka. Huyu mwingine anakwambia kuna mchezaji anaondoka kakabuni, unajikuta unaumia, unatamani hata kulia da. Mwingine anasababisha hadi tuanze kumponda, ila kwangu huyu jamaa ana baya, nimeumia sana kuondoka kwa bwana mkubwa. Kila laheri kaka, asante kwa utumishi wako. Da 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 da, anaweka alama ya makofi moto na kulia. Mashabiki wenzangu, tumuombee sana huyu jamaa. Hizo ni baadhi ya comment za washabiki au wananchi wa wanayanga wakimtakia kila laheri Yacouba Songne baada ya kumaliza mkataba na wanayanga. Mimi sina jambo lingine tena, nikukaribishe muda mwingine tena. Until next time, bye bye. Asanteni sana.